Mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media? E bwana, Feisal Salum Abdallah Fei Toto ameibuka kuwa ndiye mchezaji ambaye hivi sasa na trendi baada ya kuwa anahusishwa na vilabu tu viwili vya Simba na Yanga vya hapa Tanzania. Feisal Salum Toto ameibuka kuwa ndiyo hadithi, yani Fei Toto kama angekuwa ndo hadithi basi ni ile hadithi ambayo watu hawachoki kusimuliwa, watu hawachoki kusikiliza. Fei Toto kiukweli amegonga vichwa vya habari kuhusishwa na vilabu viwili vya Simba na Yanga, amegonga vichwa vya habari kiukweli, ametrendi sana kwa sababu kila siku ukiamka Fei Toto, ukilala Fei Toto. Kiukweli kwa upande wa football Fei Toto amefanikiwa kuiteka Tanzania, amefanikiwa kuiteka attention ile ya wana mpira, lakini wapenda football na mashabiki wote wa mpira hapa Tanzania. Sasa jambo kubwa ambalo mimi nimekuja kukudokeza ama kukuelekeza, maana kazi yangu mimi ni kukuletea zile habari ambazo wewe unatamani kuzisikia, lakini zile habari ambazo pengine usingepata sehemu yoyote, ila unazipata hapa Goja Media. Yes, kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update zetu zote ambazo sisi tunakuandalia hapa. Yes. Bwana Fei Toto amekuwa akihusishwa kujiunga na vilabu vya Simba pamoja na Young Africans kwa muda mrefu sasa. Yes, sasa kila timu inavutia upande wake. Simba wakiamka asubuhi wanaposti picha ya Fei Toto. Young Africans wakiamka asubuhi wanaposti picha ya Fei Toto. Sasa wanatuchanganya mashabiki. Tunaamua, tunashindwa kuamua kwamba ni wapi ni wapi na wapi ni wapi. Ikifika mchana wanaposti huku wanakwambia tayari. Mara Young Africans wanaposti namba 6 na namba 6 alishakuja. Sasa mpaka sisi mashabiki tunachoka, lakini hapa Haji Sunday Manara ameibuka na kusema ama kumtumia ujumbe Fei Toto kwamba asichanganyikiwe na vilabu vya Kariakoo. Kwa maana hivi vilabu vya Kariakoo ndo tabia yake, kwa sababu yeye sio wa kwanza kugombaniwa na vilabu vya Kariakoo. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameibuka na kumsihi Feisal Soto, Fei Toto kumsihi kwamba kama anachagua klabu ya kwenda basi achague mapema ijulikane, asije akawa trending alafu sehemu ambayo ataenda ikawa tena matatizo kama vile ambavyo alikuwepo Young Africans, lakini mwisho wa siku akaondoka kwa ugomvi. Kwa hiyo kama anaamua aamue mapema tu kama anabaki Azam Football Club, kwa sababu Azam mkataba wake bado haujaisha, lakini pia wanaweza kumuongezea mkataba. Kwa hiyo Haji Manara amemsihi hivyo, kama anaenda Young Africans basi aijulikane kwamba anarudi nyumbani, arudi nyumbani ifahamike. Lakini pia akamsihi kwamba kama anataka kwenda Simba Sports Club pia ni sehemu nzuri, kwa hiyo aeleweke. Kikubwa ambacho pointi yake Haji Manara alikuwa anataka kwamba Fei Toto aeleweke kwamba anaenda wapi, ili mwisho wa siku watu wajue kwamba Fei Toto tayari kaenda Simba Sports Club au kaenda Young Africans au kaenda Simba Sports Club, na mwisho wa siku watu waache kumzungumzia kama hivi ambavyo wanamzungumzia. Kiukweli mimi kwa upande wangu mimi Fei Toto ameamua kuiteka mitandao na ameteka attention ya watu, ameteka vyombo vya habari, lakini pia na mashabiki wote wa football. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji, mwanafamilia wa Goja Media, mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa nataka hapo niambie hapo kwenye comment section kwamba kwa upande wako wewe ulikuwa unaona Feisal aende sehemu gani? Abaki Azam, aende Yanga ama aende Simba Sports Club? Tuambie hapo kwenye comment, alafu na sisi tutakuja kuruka na comment yako next update. Kazi yetu sisi ni kuruka na zile habari ambazo zina trend ama zinatikisa huko kwenye mitandao ya kijamii. Sisi ni Goja Media, hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.